Tunataka uwajibikaji wa kujiuzulu mara moja kwa kamanda mkuu wa polisi IGP. Tunataka kujiuzulu, huyu kwa jina lake anaitwa Camillus Wambura, waziri ni Masauni. Tunataka kujiuzulu moja kwa moja kwa kamishna mkuu wa kitengo cha upelelezi wa taifa DCI anayeitwa Kingai. Tunataka kujiuzulu moja kwa moja kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa DGIS ambaye anafahamika kwa jina la Mombo. Ndugu viongozi, ndugu wanachama na ndugu wa Tanzania, hawa wanajiuzulu moja kwa moja kwa sababu ya kushindwa kusimamia idara nyeti wanazozitegemea na kugeuza idara hizi kuwa ni sehemu ya uenezi wa Chama cha Mapinduzi na kukilinda Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu Scotland Yard watakuja kufanya uchunguzi usio na mkono wa kisiasa za ndani. Hawa Scotland watabaini wahusika wote ambao ndio waliosimamia operation hii. Hao nao tutataka basi baada ya hapo wafikishwe kwenye vyombo vya kisheria na wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria za nchi. Kisiasa, na ni vyema mkasikia, Bunge la Tanzania mwaka jana katika mabadiliko ya sheria ya usalama wa taifa ilipeleka usimamizi wa idara ya usalama wa taifa moja kwa moja Ikulu kusimamiwa na rais. Na sheria ile ilitoa kwa mara ya kwanza haki ya watu wa usalama wa taifa kukamata watu, kuwaweka kizuizini bila kueleza mahali popote wala bila kushtakiwa. Sheria hii ilivyopitishwa, rais aliipitisha na tuna declare mtu wa kwanza kuwajibishwa katika masuala haya ni Rais Samia Suluhu Hassan. Na sisi tunasema tunaanza moja kwa moja kampeni inayoitwa Samia Must, Samia Must. Hiyo ndio rai yetu. Sasa basi, waheshimiwa viongozi, kwa sababu bado tuna msiba, tumekubaliana kwamba tuna msiba kwa sababu kuna viongozi wetu hatujui wako wapi. Kwa sisi kama chama hatujamaliza msiba. Tutaendelea na msiba wetu kitaifa, na bendera zote za chama zitapeperushwa nusu mlingoti. Sawa sawa, hadi tuwajue watu wetu wako wapi, wako hai, wako mauti. Lingine, kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 21 mwezi huu, tarehe 23 mwezi wa 9. Mkumbuke nilitangaza tarehe 21. Tunategemea tuone hatua za watu kuwajibika zimeanza. Kawa hawatachukuliana hatua wenyewe kwa wenyewe huko. Sisi kuanzia tarehe 23 jiji lote la Dar es Salaam, kila kata, kila mtaa, mko tayari? Tutaanza, naomba tuelewane. Ndugu zangu, tumekuwa tunafanya utani mara nyingi. This time round hatuna nini? Wakati huu hatuna nini? Hatuna utani.
Naomba mtulie. Nasema kuanzia Jumatatu, kuanzia sisi tutaingia barabarani kudai tunachoona ni uhai wa watu wetu waliopotezwa, unless serikali imechukua hatua za haraka na za makusudi kuwarejesha watu, kujiuzulu na watu wote kuwajibika kwa mujibu wa tamko letu la leo. Dar es Salaam mko tayari? Natoa rai kwa viongozi wote wa Chadema wa mikoa yote ya mbali na ya jirani. Tumetoa siku 12 kabla tarehe 23. Waanze kujipanga na kupanga safari ya kuja Dar es Salaam. Wa Morogoro, wa kanda ya kati, kanda ya kaskazini, kanda ya kusini, kanda ya Nyasa,